Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Hali ya vurugu za hapa na pale zinazofanywa na kundi la baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu bado zimetokea katika jiji la Dar es Salaam hii leo, hali iliyofanya askari wa jeshi la polisi kulazimika kuweka ulinzi mkali katika maeneo mbalimbali katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kufuatia hali hiyo, ulinzi ulikuwa umeimarishwa katika eneo lote la karibu na Ikulu, ambapo askari wa kutuliza ghasia walikuwa wamejipanga kukabiliana na kundi lolote litakalokatiza katika eneo hilo, kufuatia kuwepo kwa uvumi kuwa Waislamu hao wataelekea Ikulu mara baada ya sala ya Ijumaa. Aidha, taarifa zilizoifikia Kurasa zinaeleza kuwepo kwa matukio ya polisi kufyatua mabomu ya machozi katika eneo la Kariakoo na Kinondoni Mkwajuni katika harakati za kusambaratisha makundi ya waumini waliokuwa wakitaka kuandamana. Awali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki na mkuu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova waliitisha mkutano na kuwasihi waumini hao wasiandamane.
Tunachowaomba na kuwataka Waislamu wote wapenda amani, wenye kuabudu kwa mujibu wa imani yao ya Kiislamu, waende msikitini wakamuombe Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana waombee amani ya nchi hii. Wakimaliza maombi yao katika misikiti mitukufu hii, warejee majumbani kwao.
Mtu anayejiona raia mwema asithubutu, asishiriki, kwa sababu si vizuri. Kama ulivyoona watu wengine sasa hivi wako gerezani. Nimefuatilia kule gerezani, wanasikitika, wanasononeka, wanajuta. Je, na wewe unataka kwenda gerezani?
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema inaanza rasmi operesheni ya kubaini magari yote ya serikali ambayo yanatumia nambari za binafsi, hali ambayo ni kinyume na utaratibu uliopo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli amesema amebaini kuwa kwa sasa utaratibu huo umekuwa ukikiukwa na kuletea hasara serikali katika matumizi ya magari hayo.
Yapo magari ambayo ni ya serikali lakini watu wanayaendesha kama yao, kwa sababu ukiandika STK huwezi ukaenda ukapaki kwenye baa, lakini ukiliweka T utatamba nalo unavyotaka. Watakuona tena, hata nyumbani utafika, watoto watakwambia baba na gari jipya, kumbe ni gari la serikali ambalo umelichangia hata wewe. Sasa hiki hatukitaki, ndio maana tunataka magari yote ya serikali yasajiliwe kwa namba za serikali kwa mujibu wa sheria.
Magari yote ambayo yana namba za kiraia yanabadili na kuwa namba za serikali, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hii itatusaidia hata kujua idadi kamili ya magari ya serikali tulinayo katika nchi yetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi isiyo ya kiserikali ijulikanayo kama Andika Competition imeanza mchakato wa kuanzisha mashindano ili kuinua hamasa ya kuandika na kusoma vitabu kwa vijana. Taasisi hiyo imeshirikiana na wadau wengine ili kuhamasisha swala la uandishi na usomaji wa vitabu kwa vijana ambao kwa sasa wengi wameonekana kutotiliwa mkazo na vile vile kupuuzia usomaji wa vitabu.
Tumeanzisha Andika Competition, itasaidia kila mtu ambao ana kipaji cha kuandika. Kama unataka kutoa kitabu, tutakusaidia mpaka mwisho. Tutafanya mbinu zote na kila kitu ambacho kwa uwezo wetu tunaweza kufanya kwa kusaidia waandishi.
Washiriki wa shindano hilo ni pamoja na wanafunzi kutoka shule za sekondari, vyuo, vyuo vikuu na jamii yote kwa ujumla.
We believe that it's so important to be involved in creative writing. Not only does it help people linguistically, obviously through grammar, through vocabulary, phonology and discourse, it helps to promote self-confidence.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu huko leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.